Alhamisi nyingine tena ya tarehe 18 mwezi Aprili mwaka 2019, ni kukaribisha magazetini leo kwa siku tena mpya na nyingine ambayo kimsingi tunapenda kumshukuru Mungu kwa uzima kwa ajili yako, lakini pia uzima ambao amenipatia mimi Maurice Mang'ono na kuweza kukaa hapa na kuweza kukusogezea magazetini leo kwa siku nyingine tena. Mtanzania leo bila kupoteza wakati ama nyakati, Mtanzania fikra ya kinifu Alhamisi ya leo inaandika Wizara ya Ardhi, viwanda matatani zaingia katika mtego wa JPM kuzungusha wawekezaji. Lakini habari nyingine inasema serikali yajitosa rasmi mtoto aliyefungwa maisha jela. Wenye matatizo ya nyonga mgongo kufanyiwa matibabu bure. Ni habari ambayo na yenyewe inapatikana kutokea gazeti la Mtanzania fikra ya kinifu kwa Alhamisi ya leo ukurasa wake wa 7. Shahidi aeleza Mbowe alivyotimua mbio risasi zikirindima. Ni katika tukio ambalo mwanafunzi Akulina aliuawa kwa kupigwa risasi, inaandika hivyo. Lakini hapa ikionyesha habari picha, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akizungumza na balozi wa Mauritius nchini Jean Pierre Jhumun kushoto, na naibu katibu mkuu Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji Dr. Edwin Mhende kulia, na waziri wa zamani John Chiligati Ikulu Dar es Salaam siku ya jana. Kama unavyoweza kutazama hapa ni haya hawa hapa ni gazeti Mtanzania kwa siku hii ya leo. Lakini hapa ukiangalia kurasa za michezo lenyewe inaandika Simba kiboko ipiga Coastal Union na kuitiburia rekodi ya kutopoteza Mkwakwani. Yanga yadondokea pua kwa Mtibwa Sugar, yatanguliwa Jamhuri. Inaandika hivyo. Matumaini ya Serengeti Boys kwenda Brazil yayeyuka. Ni baada ya jana kufungwa goli 3 dhidi ya Uganda. Unaona hiyo inamaliza hivyo. Na kama hata Mwananchi kwa siku ya leo yenyewe inaandika mchuano mawaziri wa fedha bungeni, na hapa habari picha ikimwonyesha mbunge wa Walezo Dr. Saada Mkuya ambaye aliwahi kuwa waziri wa fedha akishangaa wakati naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijakazi akijibu swali Dodoma juzi kuhusu nafasi ya Zanzibar katika kukopa, inaandika hivyo. Lakini kurasimisha kiwanja sasa ni shilingi 150,000 tu. Baba mama wadaiwa kutelekeza mtoto wa miaka 2, DC awasaka. Ukurasa wa 3 unaweza kupata habari hiyo. Lakini kimataifa nasema rais ajipiga risasi ya kichwa, unaweza kutafuta sababu ya hiyo habari kutoka ukurasa wa 32 katika gazeti la Mwananchi. Huku wenyewe upande wa michezo nasema Sport Pesa yaileta Sevilla. Nigeria yatangulia Brazil, Serengeti Boys yapoteza, Kagere aibeba Simba, Yanga hoi, inaandika hivyo. Lakini Nipashe mwanga wa jamii kwa siku ya leo inasema JPM wapa mtihani mzito mawaziri wawili. Saa shahidi aeleza mazito kesi ya kina Mbowe, neema upimaji ardhi sasa 150,000, Simba Yanga kuivaa Sevilla ya La Liga. Taifa linaandika hivyo, habari kubwa ambazo zipo kipaumbele katika gazeti la leo la Nipashe mwanga wa jamii. Upande wa michezo, Kagere atabaki kileleni, Yanga ya gongwa 1, Simba Yanga kuivaa Sevilla ya La Liga da, inaandika hivyo. Lakini habari leo, gwiji la habari Tanzania yenyewe inaandika shahidi adai mbio alizotimua Mbowe hajawahi kuona, inaandika hivyo. JPM awabana Lukuvi Kakunda. Kadi za NHIF kutumika matibabu ya dengu. Ukurasa wa pili inaandika hivyo gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo. Uboreshaji bandari da wanoga, tuliona ufanisi wa bandari yetu, lazima tufanye maboresho ili meli kubwa ziweze kutia nanga, inaandika hivyo. DPP shughulikia mashauri 4400. Habari Leo habari zake za kurasa za mbele inaandika hivyo. Kocha United amuota Messi, Yanga dhaifu, Simba imara. Masikini Serengeti Boys inaandika hivyo. Sevilla kutua nchini Mei, kumekucha uchaguzi Yanga, inamaliza hivyo. Lakini nakamata gazeti Mwana Sport kwa siku ya leo lenyewe inaandika huyu Kagere anatupia tu, Yanga ya kata pumzi Moro. Kionyesha alama hapa ni 74 kwa Yanga ambaye anaongoza ligi mpaka sasa, lakini Azam 66, Simba akifuatiwa na alama 60, huku Mtibwa akiwa na alama 48. Star wa Liverpool kumbeba Kelvin. Katiba ya ng'oa vigogo Yanga. Simba hawaachi viporo eti. Matajiri Yanga waitana fasta siku ya Bob Marley. Messi azusha balaa Manchester United.
Ukurasa wa michezo upande huu, gazeti la michezo upande wa kurasa zake nyuma, mrithi wa Eden Hazard Chelsea huyu hapa. Kumekucha, mpambano wa Lionel Messi na Ronaldo wafutika, inaandika hivyo baada ya siku ya juzi Juventus kupata kichapo kutoka kwa Ajax. Simba si watu wazuri, Bingwa linaandika hivyo. Yaipiga bila huruma Coastal Union 2-1 Mkwakwani. Kagere atupia Mpiku Makambo. Ni Liverpool na Barcelona, Ajax na Spurs nusu fainali baada ya mechi ya jana kumalizika kwa baada ya Spurs kuwatoa Manchester City na Liverpool kuwatoa Porto. Yanga ya kwama Jamhuri, Nyika Lukumai wafiekelewa mbali Yanga. Kurasa wa nyuma yenyewe inaandika Sosha ainua mikono juu awapa Baka ubingwa UEFA. Pele arudi rasmi dimbani, moto chini ni Liverpool, Barcelona, Ajax na Spurs nusu fainali. Namaliza hivyo kwenye magazetini leo kwa siku hii ya leo kuweza kupitia dondoo za magazeti na vichwa vya habari vilivyonifikia kwa siku ya leo. Mimi kufikia hapa sina la ziada. Jina langu ni Morris Mang'onda. Asante kwa Leth Amon kwa kuweza kuhakikisha ninamfikia Mtanzania na huyu ambaye yuko nje ya mipaka ya Tanzania kwa uzuri kabisa bila shaka yoyote. Uwe na siku njema na Mungu akubariki. Endelea kutufuatilia kwenye social network zetu kama Masanja TV kote Instagram, Facebook, Twitter pamoja na hapa YouTube, bila kusahau kusubscribe. Uwe na siku njema, asante. Bye.
Masanja Television, we do gospel.